Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kuweka picha na pia kuweza kumjibu Mange Kimambi ambaye alisema kwamba Zari anaendesha magari ambayo ni ya zamani, ambayo kiukweli ukiangalia magari hayo huwa yanachemsha sana, na kuchemsha kwake hii inaashiria kabisa kwamba sio magari ambayo unaweza ukatembea nayo, maanake inabidi utembee na dumu la maji ili uweze kupooza, au sio, kupooza injini na kuweza kuendelea na safari. Sasa baada ya hivyo kuongea Mange Kimambi, na nikakuwekea hapa story, au sio, kwamba Mange Kimambi aliweza kumzingua Zari na kusema kwamba ni mtu ambaye kiukweli hana pesa hiyo, lakini pia anaishi maisha ya ujanja ujanja, lakini pia sio mtu ambaye ni mkweli, yani ni tapeli kama alivyomuita kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini baadaye akafuta. Sasa baada ya posti hiyo bwana, ni kwamba Zari the Boss Lady aliweza kuchafukwa na pia kuweza kumpa ujumbe mwingine, na ujumbe huu sasa ni kwamba aliweza kuweka jana na kusema kwamba there is nothing that can stress you out more than your own negative thoughts. Switch that up quick. Hashtag positive vibe only. Au sio? Maana yake ni kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kukupa mawazo, au sio, na kuweza kukutoa tofauti na mawazo mabaya. Kwa hiyo inabidi uswitch that quick. Kwa hiyo inabidi kwamba uweze kubadilika. Alafu inabidi afa akasema hashtag positive vibes only. Maana yake yeye Zari huwa ana positive vibe, ana vibe ambalo liko positive always, na pia hawezi kuwa na vibe ambalo kiukweli haliwezi kumpeleka popote. Kwa hiyo sasa kitu kama hiki maana yake Zari anamjibu na kusema kwamba huwezi ukanipa mawazo kwa lolote lile ambalo unalifanya, au sio, labda lolote ambalo unalizungumza, mimi siwezi kuwa na mawazo mabaya, au sio, kwa sababu hapa inaashiria kabisa kwamba Mange Kimambi anakuwa na mawazo mabaya kwa Zari kwamba hawezi kumiliki gari. Na pia kuna neno alilitumia Mange na kusema kwamba Zari ni mama urithi, au sio. Kwa hiyo ni mtu ambaye ame-inherit, au sio, na amerithi vitu ambavyo sio vya kwake mwenyewe. Maana yake ni kwamba amerithi mali za marehemu, ikiashiria kabisa kwamba amerithi mali za Ivan. Kwa hiyo yale magari anayopiga nayo picha hayawezi kabisa kutembea, na pia hana uwezo wa kuyahudumia kwa sababu pesa alizonazo haziwezi kutosha kabisa. Sasa Zari anamwambia kabisa kwamba mimi siwezi kuwa na mawazo tofauti kwa sababu mimi ni mtu mwingine. Sasa baada ya kusema hivyo Zari, mmoja akasema kwamba mapenzi yenu na Diamond sikuwa na smartphone, naomba yarudiwe. Haya, mwingine anasema kwamba kwa hiyo umeamua kuchamba kizungu, yani Zari ameamua kumchamba mwanadada Mange Kimambi kwa kizungu. Alafu akasema kwamba hakika spaghetti though, anamuita Mange Kimambi spaghetti. Akasema now she is only Nillan's cloth, kwamba sasa hivi yuko katika nguo ya Nillan's. Told you guys, au sio? Niliwaambia nyie watu kwamba that photoshoot killed some low lives hoes, au sio? Kwa maana kwamba ile photoshoot iliweza kuwaua watu fulani, au sio? Kwa hiyo ile photoshoot aliyoifanya Zari iliweza kumuumiza Mange Kimambi, na kitu ambacho kilifanya mpaka akaweza kutokwa na povu, na kiukweli hawezi kumzingua Zari kabisa. Haya, mambo yakaendelea kama kawaida. Mwingine akaja hapa akasema kwamba yes, first comment again, I'm so good at this. Mwingine akasema kwamba it the outfit for me, au sio? Hii ni outfit ya huyu shabiki. Mwingine anasema shikamoo mama Tiffany. Mwingine anasema preach boss lady only positive vibes queen, au sio? Mwingine anasema love you mama T. Haya, mwingine anasema kiboko ya Sadala, au sio? Ni kiboko ya Sadala. Mwingine anasema umependeza sana mama T, yani amependeza sana Zari the boss lady. Mwingine akasema kwamba Mange huna lolote.
Mwingine akasema kwamba QT Zarina kiboko ya kichwa, kamkati wa Buffalo, relax mama. Aya, mwingine sema okay Zari, that look is nice girl. Kwa hiyo hizo ni komenti za mashabiki, lakini timu Zari wenyewe wameonekana kumshambulia vilivyo, au sio, Mange Kimambi, na kusema kwamba hana lolote, kwanza kabisa hana uwezo hata kuingia katika nguo ya Nilan. Lakini pia wanamuita spaghetti, au sio, wanamuita spaghetti, au sio. Kwa hiyo spaghetti ni zile tambi, kwa hiyo inaonekana wanamuita jina hilo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na kwa sababu tunaona Zari the Boss Lady ana magari mengi sana. Ukizungumzia mwanadada mwenye maisha mazuri hapa Afrika, huwezi kumwacha Zari the Boss Lady ambaye anamiliki chuo chake binafsi ambacho kinaitwa Brooklyn College, au sio? Lakini pia anamiliki magari ya kifahari Lamborghini, Ferrari, anamiliki Bentley, anamiliki magari kibao tu hadi Rolls Royce. Lakini sasa ni kwamba yale magari huwa anapiga nayo picha, na kupiga nayo picha sasa hii inaashiria kabisa kwamba huwa hayaendeshi. Sasa ambapo hayaendeshi ni kitu ambacho kinawafanya watu wengine kama Mange Kimambi kuweza kuzungumza kwamba hana uwezo huo. Lakini pia wanakuambia kwamba furaha ya mkizi, furaha nani ya sera za mkizi, furaha ya mvuvi. Maana yake ni kwamba wanapogombana watu fulani basi ni furaha kwa mtu mwingine. Pengine inaweza kuwa ni ahueni kwa Tanashadonna Oketch ambaye alikuwa fahamu chochote, labda pengine inaweza ikawa ni advantage kwake kusema kwamba hamna lolote, kwa sababu pengine ukijua madhaifu ya adui yako kwamba ana kitu fulani, ana kitu fulani, ana kitu fulani, lakini pia hakimsaidii chochote, hiyo inaashiria kabisa kwamba adui yako ni dhaifu. Lakini kingine ni kwamba tunaona jinsi ambavyo Zari the Boss Lady ameonekana kutopaniki kwa jinsi ambavyo mambo yanaendelea, kwamba lolote ambalo linazungumziwa na Mange Kimambi yeye mwenyewe huwa hapaniki kabisa, lakini pia ameamua kufocus na life yake kabisa, yani hakutaka kabisa kumjibu mambo ambayo sio mazuri, lakini aliamua kumwambia kabisa kwamba uache kuwaza vitu vibaya, kwa sababu ukiwaza mambo mabaya siku zote yanakuwa yanapoteza kabisa focus yako, lakini pia hayawezi kufanya wewe uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndio maana tunaona Zari the Boss Lady anaendelea kufanya mishu nyingine, lakini pia hajamjibu sana, kwa sababu tulimzoea Zari ukiweza kumwambia vitu ambavyo huwa havina msingi wowote kwake, huwa anaweza akaingia Insta Live na pia kuweza kukudondoshea mabomu kama yote, kwa sababu tunajua Zari the Boss Lady huwa hanaga dogo kabisa. Ukimwataki basi naye pia anakurudishia madongo kama hivyo. Lakini sasa hivi ameamua kumjibu kistaarabu kidogo Mange Kimambi. Sasa sijajua kwa nini amemjibu kistaarabu, labda pengine labda ni kweli au sio kweli, labda pengine inawezekana anaona akimjibu zaidi itaonekana labda kwamba anadanganya umma. Yapi maoni yako sana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na